Tunatumia maji ya visimani ambayo sio salama kwa kweli, maana kama ni kisima wengine wanadumbukiza vyombo vya kuogea, yani hivyo, yani maji yani ni shida huku, miezi 5 hivi inaenda hatuna maji bombani. Yani kama kwenye maji yani kama utakuta yani tunawahi yani asubuhi, yani usiku sometime yani tunakuta yani watu ni wengi, maji yani tunakosa. Inaweza yani ndoo inaweza yani kama ni visimani maji sasa hivi yameshakauka, alafu unaweza tukakuta hadi majambazi, maana usiku majambazi wapo. Tunaogopa yani, ndio hivyo. Ni mbaya, maana tunatoka usiku saa 11 ni usiku bado, kwa hiyo tunaogopa usiku. Wanaogopa, lazima waogope, maana hiyo ni hatari. Tunaomba tu watuangalie, watu yani watuangalie kwa kweli upande wa huku, maana tunateseka sana.
Makundi.
Ni mkazi.
Mimi mkazi wa hapa hapa, ni mzaliwa hapa hapa. Maji yanasumbua. Kwa sababu mnavyosema maji yanasumbua, kama sisi mwetu, nyumba hiyo hapo maji hayajatoka kama miezi 4, hatuna maji. Yaani kama saizi bomba ndo wametuwekea mabomba tu, ila maji hayatoki, yanasumbua kutoka. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna maji yako hapa. Tunakinga maji haya ni masafi, waliyapima hayana tatizo. Ila ndo tulikuwa tunaomba watu waangalie kwa sababu yani maji ndo yanasumbua. Yanasumbua sana. Muda mwingine unakuta umeenda hadi kwa jirani, nyumba ya jirani saa 9 utaenda kuomba kweli maji. Kwa maji yanasumbua sana. Yaani hapa sehemu nyingi maji yanasumbua, hata nilipopanga mimi nako maji yanasumbua.
Majina anaitwa Suma Emanueli Kalasia, jina maarufu Mama Mwenyekiti, Mama Mwakasita. Yaani jamani, swala la maji toka mwezi wa 3 tunasikia tu maji yapo, lakini wengine sisi tumepata shida hadi tunashukuru kisima hiki. Bila hiki kisima yani ilikuwa ni shida, maji ya bomba hatuna. Hivi yani ndo tunachota hicho kisima ndo tuchemshe, lakini sasa ndo mtu nakuta maisha tena, hata kama mkao umeshindwa, tumezoea kunywa mabomba yanakuwa yametiwa dawa. Sasa maji hatuna toka mwezi wa 3, ni shida. Yaani ni shida. Swala la maji ni shida kabisa. Ila umeme saizi tuna raha. Ila maji ile raha ya kusema tumemtua mama ndoo kichwani haipo. Yaani ni shida shida shida.
Joyce Saveja. Ni maji. Maji wakija kusoma inapatikana sifuri. Tunashukuru huo mto huo hapo ndio unaotusaidia. Tunaomba serikali tusaidie kuhusu maji. Kero yetu ni maji. Muda mwingi yakitoka utakuta saa 9 wewe umelala. Umelala utaamka saa 9 kweli ukachote maji? Niweka bomba lakini maji hayatoki. Na tena ni mjane hai, mwanaume alipotelea huko. Nikajichanga, nikajichanga, nikaweka kabomba kangu nichote maji, hamna maji. Lakini tunashukuru mto uko karibu ndio tunachota. Tunaomba serikali tusaidie wakina mama. Mimi ni mzee hapa nipo ninaposema. Naomba mtusaidie maji.
Nakaa mtaa wa Sinde. Kutokana na changamoto au kero za maji, kimsingi yani kwenye mabomba, labda mabomba unakuta maji yanatoka mara chache sana hata kwa wiki. Kwa changamoto kama hiyo ndio maana inaforce tunatumia maji ya visima ambavyo ni asilia. Sawa, yamefanyiwa maboresho, lakini kimsingi sio salama. Unakuta maji wengi wanachota wanatumia bila kuchemsha, na kawaida ya maji ya kisima inatakiwa mtu anapochota ili kuyatumia yachemshe. Sasa wengi hawazingatii. Sasa kutokana na changamoto kama hiyo, kutana na kero kama vile magonjwa, watu wanapata magonjwa kutokana na maji wanayoyatumia. Kwa hiyo kero hii ya maji kwa kweli ipo na inatakiwa tufanyiwe marekebisho, kama ni mabomba ya maji yatolewe ili kuepusha hizi changamoto za kero za maji, kwa sababu ni changamoto kubwa inayowafesi watu wa eneo hili hapa.
Changamoto ya maji ni kubwa sana, na hasa kipindi hiki cha kiangazi kilichoanza, nafikiri inaweza kuongezeka pia, na shida kubwa nafikiri ni uhaba tu wa vyanzo vya maji. Kwenye kata yangu ya Sinde, kama mlivyosikia baadhi ya wananchi wakilalamika, wako sahihi. Wakati mwingine unaweza kaa wiki nzima mpate maji kabisa, wiki moja, wiki mbili. Ni changamoto imekuwa kubwa sana, sio kidogo, lakini tunasubiri mikakati ambayo inaendelea ya serikali. Tunaona kuna miradi mikubwa inajengwa. Nafikiri baada ya miradi hiyo kukamilika, changamoto ya maji itakuwa imepotea kabisa. Mimi kwangu Sinde, kwa sababu ya jiografia tu ya kata yenyewe ilivyo, tuna vyanzo vya maji vya visima visivyokuwa rasmi kwa matumizi, labda maji safi kwa ajili ya kunywa na nini, lakini kwa ajili ya shughuli zingine zote sisi kidogo ni afadhali, kwa sababu tunaweza tukaendelea na shughuli zingine kama kufua, kuosha vyombo na mambo mengine yanayohitaji maji, lakini kwa maana ya kutumia kwa kunywa na nini, bado. Ni kama vile mmeona kile kisima cha Afrika pale. Kile kisima ni kisima kikubwa na ni kisima cha kihistoria. Tumekuwa sisi tukitumia yale maji, lakini kwa sasa hivi mamlaka walichukua jukumu ya kwenda kuyapima maji yale waone kama yatakuwa yanafaa kwa matumizi pia ya kunywa kwa binadamu.